Michezo ya CAF ambayo inachezwa weekend hii. Kuna CAF Champions League lakini CAF Confederation Cup. Tukianzia Champions League ambapo Young Africans anakwenda kushiriki kule dhidi ya Al Hilal Omdurman. Pengine kuelekea katika mchezo huo, kuna ugumu kiasi gani kwa Young Africans? Tukiangalia ndio mechi ambayo pengine inaweza katoa kama taswira ya wao watakwenda robo finali ama la.
Yes, actually ugumu huwezi kukosekana kwenye hiyo game kwa sababu ya mahitaji ya pande zote mbili. Kwa kitakwimu saizi Al Hilal wameshafuzu. Wameshafuzu, wanachowania ni kwenda kwenye nafasi ya kwanza. Huku Young Africans ambaye bado hajafuzu akiwa anapambana kwenye kufuzu. Sasa nature ya mpira wa Afrika na mpira kidunia, unapoambiwa ni mechi ya ushindani yenye baraka yenye level ya CAF, kila mmoja atataka kushindana ili alinde kwanza hadhi ya taasisi yake, ukubwa wa jina lake na vinginevyo vingi ambavyo vinaambatana na matokeo ya siku hiyo. Kwa hiyo game hii inakwenda kuwa ngumu na ina intensity ya hali ya juu sana, kwa maana mapambano ya ndani ya pitch.
Florent Ibenge ameshafuzu, lakini kwa upande wake binafsi anakuambia mimi ni kama bado sijafuzu. Pengine ina tafsiri gani?
Yaani kwamba atakuwa serious kwenye huu mchezo. Atakuwa serious kwenye huu mchezo na wengi walidhani na idea yao inasema kwamba endapo kuna timu moja imefuzu kuna uwezekano wa kumkarimu mwenzie, lakini sasa Ibenge anavyosema hivyo anaonyesha ni jinsi gani jambo hili halina nafasi, kinachotakiwa ni kwenye userious, na wengi wanaweza kwenda mbali lakini ukiuhalisia mwalimu ambaye amefuzu mara nyingi anaweza kupumzisha baadhi ya wachezaji nyota ambao walikuwa kwenye mapambano ya kuwafanya kufuzu ili ku reserve energy, kwa maana kutunza nguvu kwa ajili ya matumizi ya hatua ya mtoano. Hatua ya mtoano actually huwa inakuwa ngumu sana, inahitaji utimamu mkubwa wa mwili, inahitaji maarifa makubwa, saikolojia kukaa vizuri. Kwa hiyo wengi walidhani pia Ibenge ana nafasi ya kupumzisha wachezaji nyota ili kusubiri hatua ya robo finali, lakini anaponyanyuka na kusema kwamba mimi nimefuzu lakini bado sijafuzu, yani anaichukulia kama hajafuzu, anataka kushindana pia kwenye mechi. Na yeye bahati mbaya sana nyuma yake ana historia ya kuwahi kupata alama 10 alafu akakosa kufuzu. Kwa hiyo anasema uking'atwa na nyoka ukiona kamba unajua nyoka mwingine kalala huyu. Sasa msimu fulani kwenye kundi moja alikuwa na Ahali, alikuwa na Mamelodi Sundowns. Walikwenda kutai kwenye pointi 10 10, timu mbili, na yeye kuna moja alikuwa na pointi juu zaidi akakosa kwenda. Kwa hiyo ile ilimpa funzo kubwa sana kwamba haijaisha mpaka ishe. Kwa hiyo anahitaji kupambana mpaka nukta ya mwisho. Ndio maana anasema kwamba bado hii game anaipa maanani wa hali ya juu.
Lakini pia pengine kuna faida labda ya kumaliza unaongoza kundi.
Yes, hiyo ipo kutokana na kanuni. Hapo nasimama kwenye kanuni. Kwenye kanuni inasema atakaye top up kundi atakwenda kucheza mchezo wa kwanza away kwenye hatua ya mtoano. Kwa hiyo ina maana kwenye robo finali utacheza ugenini. Alafu ukitoka kwenye robo finali kwenye mchezo wa ugenini utacheza nyumbani. Kwa Afrika huwa katika hii michezo miwili, first leg na second leg, wanaomba karibu almost team zote zinaomba first leg iwe away, second leg iwe home. Kwa nini? Atengeneze timu yake kutokana na matokeo aliyopata kwenye mchezo wa kwanza. Yes, na wa kwanza ina maana kama ukiwa ugenini wewe unaweza kurejea nyumbani ukatengeneza mpango mkakati wa kupata hayo matokeo katika mchezo wa pili. Mathalan umepoteza labda bao 2, mwenzako anakuongoza bao 2-0, wewe katika game plan yako kuelekea mchezo wa pili utakuja kwenye kutafuta goli 3. Lazima idea itakuwa kwenye goli 3. Unazipataje goli 3? Ndio vitu vingi vinaingia ndani yake. Cha kwanza kinachoingia kwa Afrika lazima kwanza una fikra ya kudhurumu kwenye ardhi ya nyumbani, lakini pia utaangalia majority support, kwa maana mashabiki wanaojitokeza viwanjani, pia ushirikiano mkubwa unaoweza kupata kwenye nyanja tofauti ziwe za kiserikali, za shirikisho, ukiwa nyumbani zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko ukiwa away. Kwa hiyo kuongoza kundi ukaanza mechi ya away ni nzuri ili mechi ya pili ucheze nyumbani, japo halikugarantii hii maoni yangu hayagarantii kwamba ndivyo ilivyo, kwa sababu Young Africans amewahi ku top up kundi akiongoza dhidi kwenye kundi la kina Mazembe akapata alama 13, akaenda kuwakilisha kimataifa dhidi ya Rivers United akashinda away 2-0 kama sio 2-1, akarudi nyumbani akasare. Umeona advantage aliyopambana aliipata, akaenda akashinda ugenini, akapata confidence alivyorejea nyumbani, hakupambana kwa 100%, opponent akapata sare. Kwa hiyo haikugarantii, lakini kwa tendency ya football ya Afrika home advantage huwa ina nafasi kubwa sana.
Hiyo umeniambia kuna kipindi Al Hilal aliwahi kumaliza na alama 10 lakini hakufuzu, kwa maana kwamba akiwa amelingana pointi.
Yes.
Huwa inakuwaje yani, au wanazingatia kitu gani pale inapotokea mmelingana pointi labda na magoli ambapo mnakutana wawili na mmoja anatakiwa kwenda mwingine abaki?
Yes, cha kwanza kuna kanuni ambayo iko wazi. Cha kwanza wanachoangalia kwa CAF tunaita head to head game. Head to head game ina maana mechi mliocheza nyinyi wenyewe matokeo yalikuwaje. Mathalan umecheza away, labda tuchukulie El Hilal vile kashinda moja nyumbani, au Yanga anaenda kushinda mbili kwa El Hilal, huku nyumbani alipoteza mbili. Kama ingalikuwa kwanza kwenye hatua hii, ina maana ile mechi itatakiwa tuondoke kwenye criteria ya head to head, haitoi faida ya moja kwa moja kwa sababu kila mmoja akashinda 2-0 kwa mwenzake. Ikiwa hivyo mmetie pointi, mnakuja kuangalia head to head, ikiwa umeshinda labda 2-1 alafu mwenzako akaenda akashinda 1-0, yule mwenye kufunga ugenini anapewa advantage ya kusonga mbele kwa sababu alishinda ugenini. Kabla ya kwenda kuangalia kwenye goal difference, ikitokea mazingira yameshabiana kwenye criteria ile, mnahama criteria ile, mnakwenda kuangalia GD, goal difference. Lakini mwongozo wa kwanza ni head to head. Head to head ikitokea mmetie, kwa mfano kwenye scenario tunayosema ambapo El Hilal na El Ahly alafu na Mamelodi Sundowns walikuwa kundi moja, hawa waliotie kwenye 10-10 walikwenda kuangalia head to head, mmoja akapata advantage ambao ni Mamelodi akaondoka na El Hilal kusonga mbele. Lakini situation ilikuwa ni hivi hivi kwamba mmoja akashindia nyumbani na mwingine alipoenda kushinda nyumbani magoli yanashabiana, ndio akaleta controversial kama hiyo. Kwa hiyo ikitokea kutie kwa point, category ya kwanza, yani wanaoanza kuangalia criteria wanaanza kuangalia head to head. Head to head ikishindwa kudefine, mnahama head to head, mnakwenda kwenye GD. GD kwa maana goal difference. Ikishindwa kutoa, mnakwenda kwenye criteria nyingine ya away goal to score. Umeshinda magoli mangapi ukiwa ugenini kwenye the same game. Ikishinda hiyo, mnahamia kwenye criteria nyingine mpaka mwishoni mtapata ufumbuzi.